Vijana wa rika ya Gen Z kaunti ya Busia wamepinga vikali hatua ya tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma nchini SRC kuwaongezea mishahara viongozi wakuu nchini, wakitaja hatua hiyo kama kinaya kikubwa wakati taifa linapitia wakati mgumu kiuchumi. Taarifa hiyo ametuandalia Jeremy Omondi.
Wakizungumza mjini Busia, vijana hao wakiongozwa na Kenneth Karani, Austin Juma na Sara Apindi wameelezea kushangazwa na hatua ya tume ya SRC kutangaza nyongeza ya mishahara kwa viongozi nchini wakiwemo rais, naibu wake, wabunge na mawaziri, ila hali taifa la Kenya linakabiliwa na changamoto ya kiuchumi.
Mishahara inaongezwa na Ruto anasema hana pesa. Sisi kama Gen Z tunahangaika, tumesoma hatuna kazi. Tafadhali Bwana Rais, tunakuomba utusikize na hatutakuja State House kukusikiza.
Inamaanisha they are wanatuchuna sana kama wananchi, na hiyo ndio mambo tunakataa hapa kama Gen Z na Wakenya kwa jumla.
Kulingana na vile mkondo serikali imechukua, hii ni mkondo ya kutuangamiza sisi kama vijana. Na tumesema ya kwamba hatutaona maisha ikienda namna hii na wanaongezea watu mishahara. Sisi tulidhani hata watapunguza mishahara hata MCA ikuwe 50,000 sababu kazi yao ni kazi ingine kidogo sana.
Taarifa ya vijana hao inawadia wakati tume ya SRC imetoa taarifa ya kufutilia mbali tangazo la nyongeza ya mishahara kwa wafanyakazi wa serikali. Hata hivyo, wamemtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali bunge la sasa kwa kukosa kuwajibikia Wakenya kikamilifu.
Tunaambia Ruto, fanya kazi rahisi, kazi yako ni rahisi saa hii. Dissolve your parliament. Au watu waende nyumbani kwa sababu hao ndio wamekuletea hii shida yote. Sisi tungekuwa na amani tungekuacha umalize hata hii term yako. Lakini mabunge yako hao wanaenda Harambee wanatoa 20 million. Wanatembea na mandege kubwa kubwa, wengine wanasema watakuja na pesa watanunua wananchi.
Wabunge wote wenye walipiga yes, Mheshimiwa Rais, those people they are misleading you. Na mimi kama mkazi wa Teso South na huko na mjumbe wa Teso South ambaye anaitwa Mheshimiwa Mary Emaase alipiga yes bila kuconsult wananchi wa Teso South.
Tunaenda kupetition na UN kwa sababu hatuamini bunge lako tena. Tutapetition na UN to recall wabunge wako wote, na tukileta petition kwa assembly yenyewe, kwa sababu mwaongezea mshahara na speaker hawatatusikiza. Tunaenda kutafutana na UN tuone venye tutarecall wabunge na turesolve hata parliament.
Aidha, vijana hao wamemsuta Rais William Ruto kwa kushindwa kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita na badala yake anatekeleza kinyume na matarajio ya Wakenya.
Tutaki ile generation yetu inakuja nyuma ikuje pale tena mess ambapo ikuje to blame. Sisi tunataka tu fix maneno, watoto wetu wakikuja wapate maneno kama iko sawa.
Imefika mahali tumekosa trust na wewe. Kama deputy wako Gachagua amekosa trust na wewe na ameamua kuongea ukweli, ameamua kutambua siri yote yenye iko huko ndani. Sasa ni sisi akina nani unaweza tuconvince ati sisi tukuje tuongee na wewe?
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.